Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hada awliyaa ila at-ta'a wa ba'adha lahum ma'asiya wa ja'ala salatan qira'atan 'uyunahum wad-da'wata ilayhim sabilahum was-sabru ala dhalika taraqihim wal-'ilmi marshadahum والكتاب والسنة أنيسهم وإرضاء الله غاياتهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من تمسك بجبلة نجا ومن تركه حلاك ومن تنصره النصر ومن دعاه أجاب ومن سأل أعطاه ومن توكل عليه كفاه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema katika maudhui yetu mbalimbali ya kuelimisha katika mambo mbalimbali na kuwachambua viumbe ambao wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema katika Qur'ani, wa khalaqal ja'ana min marijin min nar, tukamuumba jini kupitia miale ya moto. Ina maana kuna kiumbe ambacho kinaitwa jini katika ulimwengu, na kiumbe hichi kuna aina mbili, kuna wema na kuna majini wabaya. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani imeshuka sura kamili, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min ajini, sura kwa ajili yao tu majini. Lakini kuna sehemu anasema majini, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Katika sisi majini kuna majini Waislamu ambao nakusudia kwamba si kama labda ndo ukasema Waislamu kwamba kuna majini Waislamu. Kuna majini ambao wamesilimu, wamejisilimisha kwa Allah, kwa maana wanafanya ibada, wanaswali, wanafunga, wanaenda misikitini, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika mambo yao. Wa minna alqasitun, na kuna majini ambao alqasit, majini wabaya, majini wakorofi, majini sio wema, majini wanaotumwa na wachawi, majini ambao kazi zao ni uchawi, kufanya vitu vya ajabu kwa binadamu. Sasa leo tunakwenda kumwelezea jini ambaye kazi yake anakula damu, au jini ambaye kazi yake ni jini wa kafara, ni jini ambaye akitumwa katika maisha ya mtu kazi yake ni kunyonya damu ndani ya mwili wako, au kunyonya damu ndani ya mtoto, kunyonya damu ndani ya familia, kunyonya damu ndani ya ukoo. Akatumia nafasi ile kwa sababu ya kutumwa, na ikawa damu ndo chakula chake, ikawa damu ndo kama jaza yake, na anatumwa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo je, binadamu anatakiwa ajikinge vipi katika jambo hili, ajitibu vipi katika jambo hili, na amuombe vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo litamletea madhara katika maisha juu ya hali ambayo atakuwa anayo. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna shaitana yajri minal insana majri dami, hakika shetani au jini anapita katika mishipa ya mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Yani shetani akikuingia ndani ya mwili anapita katika mishipa ya nini? Mishipa ya damu. Sasa mishipa ya damu inakuwa ipo katika mwili wa binadamu, ina maana anaweza akapita katika mishipa ya damu. Sasa anapopita katika mishipa ya damu, jini wale wa kichawi au jini ambaye nitakuja kumuelezea huwa anatoa sehemu ya damu yako, ananyonya ile damu. Ndo pale matokeo yake unapoambiwa damu yako inapungua kila wakati, inapungua sana, ila kile ukiingizwa damu inapungua, alafu unajiona unapiga makelele, unajiona unaanguka, unajiona kama mwanao labda anadondoka chini, anapungukiwa damu kama mtoto mdogo, kwa sababu shetani anayo sifa hiyo ambayo majri dami, anapita katika njia za damu. Lakini vile vile fa in qila, ikazungumzwa innal maqsudu bihadha alhadisi, maksudi ya hadisi hii huwa wasiwasi shaitani, ni ule wasiwasi wa shaitani ambao mtu anakwenda kuupata baada ya jini kumwingia, kwa sababu jini akishakuingia ule wasiwasi wake ambao utakaopata zile shida zake na kuhisi ndani ya mwili kwamba kile kitu kama kinatembea, unahisi sasa kinatembea ndani ya mwili, au kinakujia labda umelala usiku kinakuingia ndani ya mwili.
Au unaweza kuona hasa ndani ya ndoto kwamba wewe unanyonywa damu, au unahisi labda mwili wako labda kuna kitu kinapungua si cha kawaida, au unaweza kupata michoro au alama za kucha zake jini, au alama labda za kunyonywa ile damu yenyewe, au kahisi katika hali yoyote ile. Naqulu intafaqa alulama al-asli, wanasema hao maulama ala annahu la yajuzu sarfu al-kalam ala ad-da'ira illa biqira'atihi au qarina unna, kwamba shetani hatakiwi kuingia katika maisha ya binadamu akamwingia kwa sababu labda ya kutumwa au kwa sababu ya namna yote ile, isipokuwa ukiona mpaka jini amefika kwako anafanya haya katika maisha yako, basi ujue huyo amemuasi Mwenyezi Mungu. Na labda kuna vitu viwili, kuna al-isti'ana, kuna matumizi ambayo anatumwa na mchawi, au jini yule labda alikuona tu njiani akakuvamia, au kwamba anatumwa kama alivyosema huyu jini wa kula damu ni jini wa kutumwa. Kwa hiyo labda anatumwa na watu maalum kwa sababu ya manufaa yao ya kidunia. Ina maana kuna watu wana manufaa ya kidunia, wanahitaji manufaa ya kidunia, kwa hutumia majini au kuitesa labda familia yako au wewe mwenyewe kukuhangaisha. Manake mtu anayenyonya damu matokeo yake ni mabovu. Mimi nishashuhudia mtoto kila siku anatiwa damu, chupa moja leo katiwa chupa ya pili, chupa ya tatu, lakini still bado damu haimtoshi, kwa sababu yule jini anaingia ndani ya mwili wake ananyonya ile damu. Subhanallah, anamsababisha yule mtoto madhara makubwa, na tukamfanyia dua maalum inaitwa Tabaraka Dhul Ula. Hii Tabaraka Dhul Ula ni dua kubwa ambayo biidhnillahi tabaraka taala tutakuja kuielezea dua hii, ili mradi kwa yule mtu ambaye ana matatizo ya kufatwa na majini au familia ikanyonywa damu. Na kunyonywa damu kuna namna nyingi sana. Inaweza kuwa mmekaa ndani ya mwaka mmoja, yule jini akataka tena damu, akachukua mtu mmoja akaua, akaenda katika familia yenu akamchokora mtu, akapata maradhi hafla, au akapata ajali ile labda akakatika pale. Kwa hiyo jini yule akafika akainyonya ile damu, ndio vifo vinatokea katika familia, ajali zilizokuwa hazieleweki, au labda kuna sehemu labda kuna njia maalum ambayo watu wanapita njia hiyo, tumeshuhudia. Kwa hiyo njia ile ikawa yule jini kawekwa pale na watu, akaikategwa na watu. Kwa hiyo akipita mtu pale anamvamia, labda anategesha magari akipita, anategesha, kuna vitu vya aina mbalimbali. Labda kama kuna shule labda ipo, basi shule ile labda kila mwaka labda atafanya tukio maalum. Kwa hiyo ndo tukasema kwamba lazima tumuelezee jini huyu, ili mradi watu wajue kinga gani wanaweza vipi wakajitibu kwa mafundisho ya Bwana Mtume na kujipatia kinga katika familia zao, katika miji yao, katika maeneo ambayo wapo wanaishi. Kuna watu wanaishi katika miji mbalimbali katika dunia, lakini hili linawapata kwa sababu wanafatwa na jini huyu na wananyonywa damu kila siku. Na dalili kubwa kwamba kwa mtu ambaye ananyonywa damu na jini, anaweza kuhisi mwili wake anakonda sana, yani kukonda kupitiliza, yani anakonda sana katika mwili wake na mwili wake haukui vizuri, lakini vile vile homa za mara kwa mara, akajihisi labda kila siku ana homa, anakwenda hospitali, anaangalia, anaambiwa wewe huna tatizo, lakini akiangalia mwili wake unazidi kukonda na kula anakuwa hawezi sana, akila kitu kidogo ameshiba, anakuwa na matatizo ya kuanguka anguka ovyo, kichwa kinakuwa kinamuuma sana, dalili zake hizi. Usiku akilala anaweza kuona damu sana, anaweza kuona yupo katika maeneo mbalimbali, labda watu wanamnyonya damu. Yote ni dalili ambazo anaweza kuwa nazo mtu ambaye ana matatizo ya huyu shetani ambaye nimemwelezea. Aljinnu thalathatu asnafi, mashetani wapo aina tatu au wapo namna tatu. Fasanufu lahum ajniha, kuna mashetani ambao wanatumia mbawa. Hawa ni majini ambao wanaruka katika maeneo mbalimbali, hawa tunaita at-tayyara, mashetani tayyara. Hawa wanaruka, unaweza kuota wewe unaruka, unaweza kuota unapaa, unaweza kuota labda upo katika mawingu. Kwa hiyo hawa ni ajnihati tayyara. Wa fil hawai, na wanatembea ndani ya hewa, yani wako katika hewa. Wa sanfun hayatun wa qalbu, lakini kuna majini ambao ni wanajiweka katika vitu vya hivi kama wanyama, mfano mbwa, labda mfano chui, labda mfano simba. Mara nyingi sana jini ambaye anakula damu anakuwa ni sanfu hii hayatin wa qalbi, ni katika wale mashetani ambao wanakuwa wana sura za wanyama wakali. Kwa mfano jini huyu anakuwa na sura mfano ya simba, anakuwa na meno manne, au anakuwa mfano wa chui mwenye meno manne yaliokuwa makubwa, au unamuona sana anakuja kama dudu la ajabu ambalo linakuwa la sura ya mnyama. Mara nyingi jini mwenye kula damu anakuja katika ndoto au katika hali ya kawaida katika sura ya mnyama, na mnyama yule unaweza kumuona labda umelala usiku ukahisi mnyama Amepigana na mnyama mwenziwe, alafu ule mnyama mwenziwe akamnyonya damu. Hii ni moja katika dalili kwamba wewe una jini ambaye anakunyonya damu, anakunyonya damu na anakutia katika kafara za wachawi. Unaweza kuota ndani ya ndoto labda wewe usiku labda kuna chui wanapigana hivi, alafu ukaona ule chui mwingine kanyonya damu mwenziwe, alafu ametoa meno manne, mawili yako yani meno mawili yanakuwa makubwa na ya chini makubwa na madogo ya juu makubwa, meno manne makubwa, akanyonya damu. Hizi zote ni dalili ambazo wanazo awasannafu alhayatul qalbi, ni mashetani aina ambayo tunawaelezea. Wasanfu yuhalluna wayat'anuna masaqinul jinni, lakini kuna majini wengine ambao wapo tu katika maisha ya kidunia ambao wao wanajulikana, masubiani, si jini makata, jini tayara, jini wa kichawi, jini mahaba, hao wanafahamika. Lakini leo tunakwenda kumwelezea huyu sanful hayati, huyu shetani ambaye anajinasabisha na wanyama, ni jini mla damu ambaye katika tiba za kawaida tunamuita jini simba, tunamuita jini cheketu, tunamuita jini mwenda na wengi murudi na wengi, tunamuita jini qati'i dami, jini ambaye anakula damu. Lakini anaishi katika maeneo gani jini kama huyu? Au jini huyu anaishi wapi? Ili mradi ujue dalili zake na anapoishi na kwa nini amekuja kwako katika hali ambayo ipo. Ajini yufadhiluna al-amakana al-khaliya, mashetani wanapenda yumakana al-khaliya min al-insi kas-sahruni, mashetani wanapenda kujiweka katika maeneo ya watu. Kuna maeneo ambayo wanapenda kujiweka kabisa, yani kuna maeneo mashetani wanajifanya wanakuwa karibu katika maeneo ya watu. Wa minhum man yaskunu almadhabir, na kuna mashetani ambao wanakaa katika mava. Mava ni zungumze lugha ya Kizanzibari, mava ni sehemu ambazo wanakoshwa maiti pale, masehemu kama zile wanapenda kujiweka baadhi ya majini. Wa maqamati minhum man yaskunu ma'al insan, na kuna maeneo mengine ambayo wanaishi binadamu, wanaishi yani ambao wanaishi katika makaburi, yani makaburi wao ndo maeneo yao. Wa minhum man yaqaa ila al-layli wa masqat al-udhum, lakini kuna mashetani ambao wanapenda sana kiza, yani wanapenda kiza. Wa huwa qalbul hayati, hao ndo majini qalbul hayati. Kwa hiyo jini ambaye anakula damu ya mtu ni shetani ambaye anapenda kiza, yani shetani huyu anapenda sana kiza, yani kikiingia kiza basi yeye ndo anakuwa ana nafasi ya kuweza kwenda sehemu na kuweza kunyonya damu. Au kiza kikiingia usiku wa saa 8, saa 9, uko kabla ya adhana, ndo muda wake wa kuweza kwenda sehemu na kunyonya damu. Na ndo maana mgonjwa ambaye anakauka damu kwa kutumia jini au kutumiwa jini huyu, basi mara nyingi ikifika muda wa usiku huwa anateseka sana. Mchana anaweza kupata nafuu kidogo, lakini ikifika muda wake maalum anaweza kuhisi joto sana, anaweza kuhisi kizunguzungu, anaweza kuhisi anadondoka, kwa sababu yule mchawi au yule jini huwa anapata nguvu wakati wa usiku kwa kuweza kufanya mashambulizi katika hali. Na ndio maana kwamba jini huyu hata ukimkuta njiani wakati wa usiku, labda umekutana naye labda njiani, basi anaweza akakuvamia akakufanyia kama wanavyofanya wale wanasema mavampire, yani akakung'ata katika mwili wako akakunyonya damu bila kujijua, au ukamuona labda chui usiku, labda hafla akakuvamia katika gari yako akakunyonya damu, ukaona wewe ni chui wa kawaida, lakini inawezekana vile vile ikawa ni chui wa kichawi akakujia katika maisha. Tumeona mambo mengi sana yametokea katika karne na dahari katika aina mbalimbali. Lakini walidhalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bwana mtume alikuwa yakhruju ila sahara fayad'um ila Allah yaqra alaihim alquran. Na ndio maana mtume alikuwa akitoka katika safari zake zote ambazo anazokwenda, iwe unasafiri katika maeneo mbalimbali, kuna maeneo ya misitu, kuna maeneo ambayo njia zake haziko vizuri, kuna maeneo ambayo majini wanakaa hawa wanyonya damu. Manake hawa ni majini wa kutega, yani jini mnyonya damu ni jini wa kutega, yeye mtu wa kudandia, umepita huhusiki na mada yote na kuingia na kunyonya damu. Kwa hiyo mtume alikuwa akitoka anasoma, wayuallimuhum umura dinihum, alikuwa akisoma Qur'ani vile vile, lakini vile vile alikuwa akifanya kazi ya kuwaelekeza wale majini, kama alivyosema kwamba qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min al-jinni. Mtume alikuwa akiwalingania majini katika kumuelekea Mwenyezi Mungu, na ndio maana wakakiri kwamba Qur'ani ni Qur'ani ya ajabu. Kwa hiyo alikuwa akisoma Qur'ani kabla ya kutoka katika maeneo mbalimbali. Mwenyewe mtume alikuwa akiomba dua. Sasa wewe ambaye labda unakumbwa na mitihani kama hii, Au una matatizo kama haya, labda kuna majini ambao wanakufuata katika njia hizi, basi lazima unapotoka tu katika nyumba yako, basi lazima umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua mbalimbali. Na kama hujui dua, basi tutafute tukuelekeze au tukufanyie dua. Manake huyu jini huyu wa kafara dami, jini ambaye anakunywa damu, ana vitu vingi na kumtoa kwake ni uzito mkubwa mno, kwa sababu ni jini ambaye huwa anashiba. Lakini kuna watu jini huyu huwa wanamfuga. Anaweza kuwa anafugwa na mshirikina. Mshirikina akaamua katika maisha yako akudhalilishe, akutie balaa, akaandaa chumba au akaandaa maeneo maalum, akawa ikifika kipindi maalum anakwenda katika chumba kile, anachinja aiza ng'ombe au mbuzi, anachinja ile damu ambayo anaimwaga mle, si kama damu ile labda anamchinjia yule jini ili aweze kufanya kazi yake, labda katika biashara zake, labda katika maisha yake. Subhanallah, yadbahuna lighairi llah, wanachinja hawa, hawamchinjii Mwenyezi Mungu, wanawachinjia majini. Kwa hiyo jini yule anapochinjiwa pale, akipewa kafara kama ng'ombe, akipewa kafara sijui kitu gani, akiamrishwa alete madhara ndani ya maisha yako na kwa jina lako, ndio wewe unapopata madhara, hata kama uko katika nchi za mbali, kwa sababu tayari jini yule ameshaamrishwa na yule mchawi akuletee mitihani. Tunaona leo familia ngapi wamepoteza watu wao. Tunajua mauti anaua ni Mwenyezi Mungu alivyosema, kullu nafsin dhaikatul maut, mauti ni nafsi ambayo kila nafsi itaonja kufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kila mtu atalipwa siku ya kiyama. Lakini kuna watu wanasababisha vile viashiria vya kwamba wewe kupoteza uhai wako. Hasa mtu naambie, akikutoa damu katika mwili au akimtuma jini akutoe damu, iwe damu yako kila siku inatoka, mtoto wako kila siku damu inapungua, na wewe mwenyewe kwenda hospitali kila siku unaambiwa kula matunda aina fulani, unakula matunda unajitahidi, lakini usiku ukilala tu mara mandoto mabaya, unahisi mara tafrani, unahisi mara uko makaburini, unahisi unafukuzwa na chui, unafukuzwa na wanyama. Ina maana yule jini anakuwa anainyonya ile damu, kama alivyosema Mtume kwamba inna shaitana yajri minal insana majri dami, sababu anapita katika ule mishipa ya damu. Wayaskunu almadhabiri, kama alivyosema wanakaa katika maeneo ya liannahum, kwa sababu hao huyu mashetani yaakulu fadlami ta'am al-insi, wanakula vyakula ambavyo vinatokana na binadamu. Nikisema vyakula vinavyotokana na binadamu, kwamba kuna vyakula vile ambavyo binadamu masaza, tunaita vile vyakula ambavyo vilikuwa vishachacha, vishaachwa katika majaa, wanatumia vile vile. Wa ta'amul insan, na kuna majini ambao wao katika maisha yao wametegeshwa mitego kwamba wale damu tu ya binadamu. Yani kuna majini wao wanapenda damu za wanyama, anakula damu ya binadamu anakula. Subhanallah, hawa ni mashetani wa indahum muslimun. Kuna majini wa Islam vile vile ambao hawa hawatumii makafara, hawatumii damu, hawatumii chochote. Hawa wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyothibitisha katika suratul Jinn. Waljinni taskunu alhalai aidan, lakini kuna mashetani ambao wanakaa katika chooni, wanakaa chooni, wanafahamika, wanakaa chooni. Faqad warda an Zaid ibn Arqam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kwa Zaid ibn Arqam kwamba Mtume amesema inna hadhihi alhushushi muhdharan fa in atakum ahla alhalai falyaqul allahumma inni a'udhu bika min alhubuth wal haba'is. Anasema Mtume kwamba mtu anapoingia chooni basi aangalie, kwa sababu kuna mitihani ya kishetani, kwa hiyo ajikinge katika dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min alhubuthi wal haba'is, ya Rabbi najikinga kwako wewe kutokana na hubuthi wa haba'is. Hawa hubuthi na haba'is ni mashetani wa kike na wa kiume ambao wanapatikana chooni. Kwa hiyo ukisoma dua hii itakuwa sababu ya wewe kwamba huwezi kupata mtihani wa kijini ambao labda utakuja katika hali mbalimbali. Lakini humul jinni washayatin dhukuri wa inatha, hawa mashetani wako katika makundi mawili, kuna mashetani wa kiume na kuna mashetani wa kike. Lakini huyu jini ambaye namuelezea leo, huyu ni katika majini wa kiume. Huyu ni katika majini wa kiume ambaye ana nguvu katika hali ya maisha ambayo anaweza kukuletea madhara ya aina mbalimbali. Kwa lazima ujitibu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hali yako katika maisha inaweza ikapata balaa kabisa na akili yako ikaweza kupata mitihani. Wa'allaka tamna al-i'dha'i ru'usiyya, kwanza anapokuja katika hali ya ndoto anakuja na vichwa, kama alivyosema anakuja na vichwa vya aina mbalimbali, ila fa'alaha man'an gharatami, lakini anakuja na ulimi uliokuwa umejaa damu. Yani unaweza ukaota wewe ndani ya ndoto ulimi unamuona jini labda amejaa damu, au unaweza kumuona mtu amejaa damu. Lakini vile vile hii inatokana kwamba kuna binadamu vile vile ambao wameingiwa na jini huyu.
Yani kuna binadamu ambao wameingiwa na jini huyu ambaye anapenda damu, mara nyingi na wao huwa wanapenda kuona damu. Yani mtu anaweza kuwa anapenda sana aone damu tu, anapenda kuona damu ikimwagika, basi anaona raha, anaona kama yani mtu akichinja mbuzi. Nishashuhudia mimi kule Zanzibar, nilikwenda kuchinja mbuzi, kuna maeneo maalum, basi nikamuona kuna kijana mmoja kapenda manake ile jambo, kakaa kasogea hivi, anaiona ile damu, anaisogelea kama anainyoshea kidole. Hasa yule ana jini huyo, khallaqul ghabd, kwamba ana shetani huyo ambaye anataka ile damu. Na kuna watu wanapenda yaani mtu ajichinje aone ile damu, aione damu au kuinyonya mwenyewe. Vile vile ni madhara kwamba huyu mtu amesulubiwa na shetani hili, kwa hiyo lazima hii afanyike tiba haraka. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa hapendi kuiona damu, yani akichinjwa mbuzi mbele yake au akichinjwa ng'ombe mbele yake hapendi ile damu kuiona. Basi huyu vile vile na yeye tunamwita muathirika wa jini huyu, kwa sababu kutokupenda kuona ile damu, basi vile vile yule jini pia yumo ndani ya mwili wako anakuletea matatizo mbalimbali. Yastahiddu fil a'dha'i fala yabqa ash-shakhs min mud'iman, kwamba ile hali kwamba wewe huwezi kuiona ile damu isimaanishi kwamba labda ile damu kwamba huipendi, lakini anajifanya tu kwamba ili usiipende ile damu, lakini yumo ndani ya mwili wako ile damu anaipenda tena kwa muda ambao anautaka pale pale. Wal awwal, jambo la kwanza, alladhi yatathabbata al-atba yadhkuruna ilajihi, lakini jambo la kwanza mtu ambaye atakuwa amepata shetani wa huyu wa kunyonya damu katika hali yake ya maisha, basi lazima awahiwe katika ilaji, lazima afanyiwe dua. Wa thani, jambo la pili, yahjaru kathira minhu wa ba'dhum min ya'rifu ilajihi illa muqarraba bil akhwaq al khairiyya. Lakini kuna watu wengine hawaamini kwamba wao wana majini hawa wa damu, wanaamini kwamba wana majini ambao labda wa wema. Kwa hiyo majini wale kwa wema wao ikifika kila kipindi basi afanye labda maulidi alafu achinje mbuzi. Yani kuna watu wameweka akili zao, kuna kitu katika moyo wao wamejiwekea kwamba labda mtu anapoona kwamba labda mambo yake yanakwenda kwa, anaamini kwamba labda ikifika kila kipindi fulani basi lazima nichinje kama mbuzi, nichinje kafara. Kuna watu wao wanafanya hivyo kwamba ukifika mwaka tarehe fulani lazima achinje. Sasa kule kuchinja, kumbe huwa anamchinjia yule jini. Sasa jini yule anampambia ile ibada, anampambia ile mambo, kumbe hajui kwamba anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchinja kwa sababu ya jini. Na jini ukichinja, sawa, ukichinja ukiwa unamchinjia ndio unamtengenezea mazingira, sababu yule ni jini anapenda ile damu, kwa anatengeneza mazingira kwamba anakuwa kila wakati anaitaka ile damu iweze kumwagika ndani ya kila mwaka, ndani ya kila mwezi. Kwa hiyo damu ile unapokuwa huna pesa tena, ushafilisika kwamba huwezi kuchinja tena, hapo anaanza kuchukua mtoto, anaondoka mtoto, mara kachukua mkeo, kachukua mwanao, kwa sababu tayari umejinasabisha wewe na ule utaratibu wako ambao umejiwekea kwa sababu ya kumfanyia ile ilaji ule jini. Wewe unajiona kama unatengeneza maisha, kumbe hapana, unamuasi Mwenyezi Mungu, unamchinjia jini, na jini yule hatokubali kwamba muda wake umefika, anataka damu na yeye ni jini wa damu. Kwa hiyo na wewe sasa katika biashara zako labda umeambiwa na mganga, maana ndio waganga wenye kupoteza watu, wenye kuwaharibia watu maisha, wenye kuwatia maneno ya dhulli, maneno ya faish, maneno mabaya kwamba lazima wewe ufanye fahara fulani, ufanye neema fulani. Lakini kuchinja kwa sababu ya Allah ipo. Anaweza mtu akafanya dua akamhamidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchinja kwa sababu yake Allah Rabbul Arshil Izza, akachinja kwa sababu ya Allah, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika swala yangu, maisha yangu, kuchinja kwangu ni kumwelekea Allah. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya dua ile akasema kafara yangu mimi namchinjia mwenye mbuzi wangu au ng'ombe wangu kwa ajili ya Allah, kama alivyofanya Nabii Ibrahim pale alipoletewa kondoo akaambiwa amchinje, lakini kwenye ndoto aliambiwa mtoe mwanao kafara, mchinje mwanao, lakini tumeona kwamba aliletewa kondoo akaambiwa kad sadaqta ru'yatika, umetimiza ndoto yako. Kwa hiyo mtu kama ana ndoto labda za kheri kwamba mimi nimetoa kwa ajili ya Allah, nimepata mtoto labda namchinjia hakika labda Allah, ili jambo lipo halina mashaka, lakini tunakataza kwamba wale wanaochinjia kinyume na Mwenyezi Mungu ndo madhara yake haya, wanamtengeneza huyu jini wa kunyonya damu aweze kuingia katika maisha yao, aweze kuingia katika familia zao. Kuna wengi ambao wamefanya hivi lakini hawakujua katika ulimwengu, na ndio maana tunazungumza na nchi mbalimbali katika dunia. Labda kuna mtu labda yuko katika Ulaya, yuko Yemen, yuko Qatar, yuko Australia, lakini kwao walishafanya hivi na kila mwaka lazima wachinje ng'ombe au mbuzi. Wewe jiulize, kwa nini familia ile kila mwaka ichinje ng'ombe au mbuzi? Ina maana pale kuna mfugo ambao unategemea ile damu ipatikane ili nyie mfanikiwe.
Kwa sababu kama hamkufanya ndo mtaumwa, mtafanya nini? Hapana, kumwelekea Allah peke yake ni sababu ya wewe kufanikiwa, sio kuchinja. Na ukichinja kila mwaka, itafika kipindi madamu washakuwa mengi, wale majini washazaliana, hapo anaanza kuikamata familia. Utakuta mtu yuko London anaumwa na kichwa anadondoka. Utakuta mtu yuko Marekani anaumwa na kichwa anadondoka. Utakuta mtu yuko Tanzania anaumwa na kichwa. Familia ile ile inazungukwa kwa sababu ya ule ya kujijengea yale mazingira ya kuabudu vitu na kuwafanyia mashetani makafara, kuwapa chakula, sababu chakula chao cha damu. Kwa hiyo ina maana inawapa damu na wanachukua kwa sababu ndo wanataka kumpotosha binadamu. Kwa hiyo ile mradi wachukue kile chakula. Laqad thabata as-sar'i bin naqli wal aqli ala sawda, imethibiti kwamba hata majini hawa wanaweza kumtoa mtu akili kutumia nakli wa sauda, kutumia zile aina ambazo wanazozipitia katika hali ya kumuingia yule mtu, yani mpaka akili inaweza ikabadilika, akili ikawa si akili ya kawaida. Yani mtu anaweza kuwa majnun akapata uchawi, akapata kurogwa, akawa chizi, kwa sababu jini anaweza kupenya katika maisha yake katika njia maalum. Ndio maana ikawekwa kinga kabisa, wa man qata'a al-mushahhad wala dhimma bihi la bakai ma'an. Lakini mtu anapokuwa amepata mambo kama haya, basi lazima aangalie eneo gani lina tatizo. Yani wewe binadamu utakuwa ujichunguze katika mwili wako, ujichunguze katika ndoto zako unapolala usiku, ujichunguze katika ukuaji wako wa hali ya kiafya. Kama unakwenda hospitali, unaenda hospitali unapata dawa, lakini kwa nini mimi nakwenda hospitali napigwa shindano napata dawa, lakini kwa nini bado naona hali yangu inakuwa tofauti, naota mandoto mabaya, labda usiku naota nakula, naota mara kuna mtu kanisimamia nyuma, kuna mtu mara ananipitia, mara naota majoka, naota nini. Ina maana hali ya kujichunguza hii, ujifanyie experiment wewe mwenyewe katika hali yako ya maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wale ambao wanakula riba ni mfano wale ambao waliokuwa wanaingiliwa na mashetani ya kuguswa. Ina maana mtu akipata shetani amekuwa amepata masi, ina maana ameingiwa na kitu chingine ambacho katika mwili wake si cha kawaida. Kwa hiyo lazima kitoke tu, tayari kishamwingia, hakuna jinsi, lazima kile kitu kitoke katika njia mbalimbali, na kikiachwa kile kitu kinaweza kuleta madhara makubwa, na madhara yale yakasababisha mtu yule kuweza kuanguka katika maisha yake, sawa, kupotoka katika maisha yake, akaweza kuwa hali mbalimbali. Lakini kuna shakhsi tabii li halati almasi. Lakini je, mtu akipatwa na madhara haya anakuwa na hali gani? Yani mtu mwenye kupata jini hili la kunyonya damu anakuwa ana hali gani? Hali ya kwanza ambayo nakwenda kuelezea, anasema Dr. Ahmad Sabahi Awadh Allah, asema far'un humumatin huwa irtibaqa hilu mafaji'u kahubat almaji wa wadhifatu nu'u ta'ti ala an-naw'ani. Yani kuna vitu vinaweza vikamjia hubat al'azmi, yani ile hali ya kutetemeka. Yani ukipata jini huyu wa damu, mara nyingi sana huwa mwili wako unatetemeka tetemeka ovyo. Yani kile kitetemesho unaweza kukaa hivi kazini mara ukasikia kama shot halafu ukajiuliza hii imetokana wapi? Yani kama mtu ambaye unatetemeka fulani hivi. Au ukitembea katika njia au ukikaa katika gari, unaendesha gari, inakujia ile hali ya kutetemeka japo mara moja, kama tunaita vibration Kiswahili au Kizungu sio wanaita vibration ya kutetemeka katika njia mbalimbali. Nubatin tashabba adwatin tabada min marqali alharaka bilmaji, lakini viungo vyako vitakuwa ni mfano wa kupata ganzi. Yani kuna ganzi inaweza kuingia katika mwili kila mara, yani ganzi inakuja kila wakati katika miguu, katika mikono, wakati mwingine kwenye kichwa inaingia ganzi ya ajabu. Taghiru fasaddaha udwatin yufadhihu min ma'na almarid ihsasahu wa shu'uri tamaan. Mtu anaweza kuhisi nywele zake kama zinasimama, yani nywele zinasimama kama kuna kitu ndani ya kichwa kimekuwa kinauma, lakini kuuma kwake hakipungui, yani hata ule Panadol ule dawa yani kiko pale pale standard ile ile, yani kinauma kile kichwa kwa asilimia kubwa mno, ambayo asilimia ile wallahi alazim shughuru laha tamaman. Kila ukijitahidi kutafuta ufumbuzi wa kile kichwa bado kichwa kimetulia vile vile. Wa ilaju yakunu ma'a al-atba'i al-mubashirin wa ghindahum, lakini ilaji yake ni kama yale ambayo tumeyabashiri katika vitabu vyetu hivi, anasema ili kuweza kujiondoa katika hali ya aina hii ambayo inamjia mtu kama huyo. Lakini tahaddathna an ilaji nabii, Lazima mtu ajitibu kwa ilaji nabii. Ilaji nabii ni tiba ambayo ameifanya Mtume katika hali ya kuondosha matatizo ya kishetani. Minhum arraqi, kujifanyia ruqya maalum, kujiondoshea katika mitihani ambayo unayo, wal ad'iyati, kufanya dua au kufanyiwa dua, almubaa sharifa, dua ambazo zinajulikana. Maana ilaji katika Islam au tiba katika Uislamu, kuna tiba za namna nyingi. Kuna tiba ambazo zinazojulikana kisheria na kuna vitabu mbalimbali na kuna dua mbalimbali ambazo dua hizi kama mtu anazifanya kama kinga kwake juu ya maisha yake, juu ya familia yake, basi huenda zikamsaidia katika hali mbalimbali. Na ndio maana tukasema kwamba sisi tuko hapa, lengo letu kukuelezea haya, alafu kukuambia wewe ambaye una matatizo haya au una mashetani kama haya yanakufuata, yashaharibu maisha yako. Ndugu zako wengi washakufa kwa sababu ya vifo vya kunyonya damu labda, au kupata ajali zilizokuwa si za kawaida, au kuumwa na vichwa, kuanguka, kudondoka chini, kupungukiwa kwa damu. Tunakupa haya ili mradi ujue muallijil masru'i, uweze kujitibu katika njia ambayo tunakuelekeza, njia sahihi ya Bwana Mtume. Na kuna dua ambazo jini yule anaweza kupatikana kokote alipo ikiwa anakufuata na akafungwa au akaripuliwa katika bomu kubwa. Maanake unajua hizi dua hizi ukifanya vile ambavyo unaelekezwa au yale maelekezo ambayo yapo katika dua, basi bomu linalotoka hapo ni kubwa. Bomu lile linakuwa ni kubwa, kwa hiyo linamfuata yule mdudu kokote alipo, kama yupo katika mzimu kakaa, kama yupo kwenye njia anatega, kama yupo katika labda sehemu anatega kila mwaka atoke akachukue damu kwenu, akanyonye mtu, akaue mtu. Kwa hiyo jini yule tunafanya kazi ya kumtegesha katika bomu kubwa ambalo bomu lile litamkamata yule jini kokote atakapokuwa amekwenda, kwa sababu jini ana vitu vitatu: al-ghadhabu shadid, anakutia ghadhabu; alhaufu shadid, anakutia hofu vile vile; wal ankabati ala shahawati, anakutia matamanio. Matamanio ndo kama hayo, kutamani damu, kuona damu, sawa, kutamani wewe ukakae. Kuna watu wanatamani ukakae machinjioni tu, waone wale ng'ombe wanavyochinjwa tu, huyu ni mgonjwa. Na wapo waone ile damu damu tu, anapenda yeye kujiua, anapenda ile kujidhurudhuru tu, basi huyu ana shetani hili la taghalluqul aswadi, tunaita taghalluqul aswadi, maana jini ambalo jeusi lakini lenye kujibebesha mambo makubwa na mambo haya ya ahmar, mambo mekundu. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka taala tunawaambia wale watu ambao wana matatizo haya, wana mashetani haya ya damu, basi wakati wake wa kusomewa dua inaitwa Tabaraka Dhul Ula. Dua hii tutakuja kuisoma, lakini vile vile kuna vifaa lazima vipatikane katika dua hii. Kifaa kimoja lazima ipatikane ambari, ambari nyeupe. Nikisema ambari nyeupe ni ile anayotema samaki, alhut, anaitema ut. Kwa hiyo ile ambari, kuna ambari nyeusi, kuna ambari nyeupe. Lazima zipatikane ambari nyeupe kama nne, na ambari nyeupe zina gharama kidogo katika kununua, lakini kwa mtu ambaye ana jini wa damu, basi zikipatikana hizi na kuna vitu vingine, basi wallahi alazim ni kheri nzuri, kwa sababu buhuri yake ya kumuunguza jini huyu na kuchoma lazima zipatikane ambari nyeupe. Ukiangalia ambari nyeupe moja tu, basi ndio ambayo 30, 80 ngapi, inategemea na ile utakayoipata. Lakini ni vizuri kwa mgonjwa kuweza kufukiziwa hii katika mwili wake na kufanyiwa ilaji maalum, ambayo ilaji ile ni kubwa kabisa ya kumwombea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ile ambari inapochomwa, hata kama yupo katika nchi mbalimbali, basi ule moshi wake unafika kule na ile dua inafika kumuondoshea ile balaa, ule mtihani ambao unao. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, mtoto wako amenyonya damu, wewe mwenyewe unakauka damu, wewe mwenyewe miguu inatetemeka, unahisi kizunguzungu, ni wakati wako wa kunambia, kunifuata katika njia ya WhatsApp, kunambia shaka nimeona nahitaji huyo jini atolewe, amemaliza watu katika ukoo. Tumefilisika sisi, kila mwaka lazima tutoe pesa tutafute ng'ombe achinjiwe yeye, subhanallah. Kwa hiyo ile kufuru tumeiacha, tumekusikiliza, tunamrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah utanifuata kwa kunipigia simu au kwa namba ya WhatsApp biidhnillah tabaraka taala. Lakini vile vile nasisitiza siku ya Jumapili hii tutakuwa tuna dua kubwa hapa kituoni kwetu hii ya Tabaraka Dhul Ula. Kwa mtu ambaye anaishi katika miji ya Dar es Salaam anaweza kuja hapa Magogo Matatu Vikindu katika dua Jumamosi. Dua itaanza asubuhi, kutoka kuna mashehe mbalimbali, kuna mashehe kutoka Zanzibar, kuna mashehe kutoka Tanga, na kuna mashehe kutoka Pemba, kuna mashehe kutoka Arusha. Tutashikamana kwa pamoja kituoni kwetu, kuna dua kubwa ya Tabaraka Dhul. Tumealika watu kwa sababu ni dua ndefu, itakuja kusaidia. Kwa hiyo na wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali tutashikamana kwa pamoja siku hiyo, lakini ambaye una shida utanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp, Sheikh Salum Damba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.